Huu ni msimu mpya umeingia ulimwenguni sasa hivi. Yaani usije ukashangaa mambo yanaanza kutimizwa. Aliniambia hivi, yale mambo yote ambayo yamekuwa yakifunuliwa, amekuwa akiyanena, yaliyo mema na yaliyo mabaya, sasa yanaenda kutimizwa. Akaniambia, waambie watu wote wanaotafuta uso wangu ulimwenguni kote ambako mnasikia neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu hii. Amesema kila mtu atengeneze njia zake, kila mtu atubie matendo yake, atubie moyo wake, atubie mawazo yake, atubie njia zake, amrudie Bwana nyakati hizi. Akasema hivi, ili yatakapoanza kutimizwa yakiwa mabaya, basi yasiwapate, awafiche. Sasa akasema waambie watu wajitakase, ili mema yatakaporuhusiwa yakukute kwenye njia yake. Kwa hiyo kila atakayesikia hili neno, jitakaseni. Huu si wakati wa mchezo, wala si wakati wa bla bla, wala si wakati wa ushabiki, wala si wakati wa kucheka. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana. Jitakaseni enyi wanadamu mlioko ulimwenguni, jitakaseni enyi wa Tanzania, jitakaseni enyi mataifa, maana naliona upanga umenyooshwa na yule malaika amesimama ili kuiadhibu dunia, ili wanadamu wamrudie Mungu kwa ziki nyingi. Sikieni, haya ndiyo niliyaona, kwamba wanadamu wanatapaswa kumrudia Mungu kwa ziki nyingi, lakini rehema za Bwana zimesimama. Ameagiza tena watu wajitakase, omboleza, kaa mbele za Bwana. Kama wakati huu ni wa kusimama na kusudi hili, kuijenga madhabahu ya Bwana kwa taifa hili, kuijenga madhabahu ya Bwana kwa mataifa yote, ili Yesu ashushe amani, ashushe utulivu, ashushe mshikamano, ashushe umoja, ashushe upendo, ashushe msamaha, ashushe rehema, ashushe neema. Huu ni wakati wake wa kudhihirika Bwana wa majeshi, ili mataifa sasa yatembee kwenye ule utukufu wa mwisho uliofunuliwa katika Hagai, uliofunuliwa, uliosemwa kwamba siku za mwisho utukufu wa nyumba yake utakuwa mkubwa, utakuwa mkuu, kanisa lake litaingizwa kwenye huo utukufu. Saa hii ndiyo yenyewe utukufu wake unataka kudhihirika, lakini madhabahu yenye kudhihirishia imevunjika. Kwa hiyo ni saa ya Bwana kujengwa. Eliya anamdhihirisha Mungu wa Ibrahimu, lakini anamdhihirisha katikati ya madhabahu ya Baali, na manabii na watumishi wa Baali walikuwa wengi kuliko watumishi wake. Waliofichwa na Obadia walikuwa 100, waliokuwa wanamtumikia Yezebeli na Ahabu walikuwa 450. Sasa unaweza ukaelewa nguvu iliyokuweko. Kwa hiyo wakati huu watu wanaabudu miungu sana. Sasa hii ni saa ya kujenga madhabahu ili ipige kelele juu ya nchi. Ni saa yake, ni saa ya Bwana kumlilia madhabahuni. Ndio ni saa ya kumtafuta Bwana ili ajibu kwa moto katika taifa hili, ili ajibu kwa moto katika ulimwengu, ili mataifa yauone utukufu wa Bwana. Ndiyo saa yake ili Roho wa Mungu achukue tena nafasi aweze kumiliki. Mwenye moyo wa kuelewa haya yanayofunuliwa, si kila mtu anaelewa hiki ninachokisema, na wala asipoelewa usimlazimisha aelewe. Kuna walioelimishwa na Bwana wanaelewa maana yake. Kulikuwa na umuhimu gani wa Eliya kuwatabisha Waisraeli, kuambia toeni sadaka tujenge madhabahu? Maana yake angeweza kushusha moto kama ulivyokuwa anaushusha tu, kwa sababu wakati alikuwa akiushusha kulikuwa hakuna madhabahu. Wakimwambia Eliya mtumishi wa Mungu, akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke. Moto ulikuwa unashuka, lakini ule moto ulikuwa unashuka bila Mungu kuwepo. Maana yake ulikuwa unashuka utiisho wa Bwana peke yake. Sasa alipotaka Bwana ashuke, akawaambia madhabahu isimame. Kwa hiyo ndio wakati huu ni wakati wa Bwana kusimamisha madhabahu. Sikia, siku tumetoa ile sadaka kule Dar es Salaam, kuna mtumishi mmoja alinifuata akaniambia hivi, wakati ile naomba yale maombi ya Ile sadaka mbele za Bwana. Anasema aliona nguzo ya moto, ili ujue kwamba Mungu anailizia nchi. Kwa hiyo tukisimama, I say, utukufu wa Mungu utaonekana. Mambo ambayo yanazaniwa kwamba yataenda kuleta uharibifu, utashangaa Bwana ataingia kazini na watu watauona utukufu wa Bwana na haki ya Bwana itawazukia watu. Utashangaa kama tutaelewa hayo. Akasema aliona nguzo ya moto wakati naomba, ikateketeza zile sadaka. Halafu moto mweupe ukapanda, ule moshi ukaliangaza, ukalieneza lile anga lote la Dar es Salaam tulipokuwepo. Hebu fikiri, Mungu anafunua vile. Sasa unaonaje kwamba kila anga litande na huo moshi mweupe kama ilivyokuwa Dar es Salaam? Unaonaje? Manake Mungu anatukupokea, anatukubalia, anatulizia. Kwa hiyo nakuomba shirikiana nami kuisimamisha madhabahu ya Bwana mpakani mwa dunia, Afrika, Misri, Tanzania. Ndivyo amesema katika Isaya tuliyoisoma, Isaya 19, kutakuweko madhabahu mipakani kwa Bwana katika nchi ya Misri, nayo itakuwa ishara kwa Bwana na nguzo kwa Bwana, na watu wote wataiendea ili kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake kila siku. Ninamshukuru Yesu sana kuendelea kuwa pamoja na Tanzania, lakini kuwa pamoja na ulimwengu, dunia yote. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake ambao ameuachilia katika ulimwengu kwa fadhili za milele. Tunamshukuru Bwana sana na tunashukuru kwa watu wote. Mimi nawashukuru kwa watu wote ambao wameshiriki pamoja nasi kwa sadaka zao na mali zao, tukaweza kusimama Dar es Salaam, hata kama si kwa kiwango kile Mungu alichotaka, lakini tumetii kwa uwezo tuliokuwa nao. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa wale ambao mmeshikamana na mimi tukafanikiwa kuandaa kongamano, na watumishi walioko Dar es Salaam wanaoshirikiana na mimi ambao hawakuchoka kufanya kazi hii, walioko Dar es Salaam kama kamati, walioko Dar es Salaam ni kamati kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu ametupatia kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ulimwengu. Maanake kwa ulimwengu wote, kwa sababu tunaposimama kuomba, maana yake hatusimami kuomba kwa ajili ya Tanzania peke yake. Tunasimama kuomba kwa ajili ya taifa na ulimwengu na kanisa la Mungu lililoko ulimwenguni, hasa kanisa la Kristo. Maana anataka kanisa lake. Wakati na majira yamefika ya kulitaka kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawashukuru sana wana maombi walioko Dar es Salaam walioshikamana na sisi siku hiyo, siku tatu zote tulizopiga kambi katika mji huo, na viongozi wa dini Walioshirikiana na kazi hii, wachungaji, maaskofu na watu wote, na watu wote waliokusanyika, wana maombi waliokuja siku hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu, waliotoka mikoa, tulikuwa kama mikoa 7 tuliokuwepo pale, na wale ambao mlikuwa nje na mkoa huo, mliokuwa mnaendelea kuombea Tanzania, na wale mlioshiriki kutoa sadaka siku ya tukio la kuikabidhi nchi mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi naombea kwa Kristo tusichoke, kwa sababu mpaka hapa tunapoiona Tanzania ilipo ni maombi yetu ndiyo yanafanya mpaka hapa Mungu bado aendelee kutusubiri, aendelee kutuvumilia, aendelee kutupa neema. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kuomba, ile neema inaachiliwa, ile neema inaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kadri tunavyopunguza kuomba, neema inakuwa inapungua. Kadri tunavyozidi kuomba, neema inaongezwa. Kwa hiyo kabla sijasema machache ambayo yamenifanya nisimame hapa, ngoja nisome kitabu hiki, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 na kuendelea. Unasema hivi: basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana ndiye akiwa Mungu, mfuateni; bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wachague ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la miungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu wetu. Watu wote wakajibu wakisema, maneno haya ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake walitekeleza. Hali ya nchi ya Israeli wakati wa Eliya ilikuwa mbaya sana. Kama sasa hivi ulimwengu ulivyo pabaya, ulimwengu ulivyo pabaya, kila taifa liko chini ya adhabu. Kila taifa ulimwenguni, ulimwenguni, kila taifa liko chini ya adhabu. Kwa hiyo linahitaji neema ya Kristo, neema ya Mungu. Kwa hiyo kwa majira haya Mungu ameliinua taifa la Tanzania ili libebe jina la Bwana wa majeshi ambaye ni Yesu Kristo, Mungu muumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo na visivyoonekana, kwa ajili ya kuyanusuru mataifa kabla saa ile ya uharibifu haijafunuliwa. Haijafunuliwa. Kwa hiyo wakati wa kipindi cha taifa la Israeli lilikuwa limekabidhiwa kwenye miungu, kwenye miungu, kwa sababu hakuweko mtu wakati wa Ahabu mfalme wa Israeli aliyesimama na madhabahu ya Yakobo, madhabahu ya Betheli aliyoijenga kwa mawe 12, mawe 12, hayupo. Ndio maana unaona manabii wa Baali walikuwa wengi sana na mashera wake walikuwa wengi sana. Tuko sawa sawa? Pamoja na adhabu iliyoteremshwa wakati huo, pamoja na adhabu iliyoteremshwa wakati wa kunyimwa chakula, kwa sababu wakati Eliya anasema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu, lengo alikuwa anatafuta Israeli irudi, imrudie Mungu, irudi kwenye madhabahu ya Mungu, irudie madhabahu ya Yakobo, madhabahu ya Yakobo, kwa sababu ndiyo iliyokuwa madhabahu peke yake, kwa sababu ndiye aliyebebeshwa agano la mwisho kutoka kwa wana wa Ibrahim, Isaka, Yakobo, mpaka wanaenda utumwani, mpaka wanarudi, walikuwa wameshika madhabahu ya Yakobo. Ndiyo maana kila kizazi kilipokuwa kikiinuka kilikuwa kinaenda Betheli, kilikuwa kinaenda Betheli. Hata wana wa Israeli walipotaka kwenda kupigana vita, angalia walienda wapi? Walienda Betheli. Waamuzi 20 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: basi wana wa Israeli waliinuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakakaa wakataka shauri kwa Mungu wakisema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamini? Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Kwa nini walienda Betheli? Maana huko ndiko Mungu alikutana na Yakobo. Sasa unaelewa Israeli alikuwa nani? Israeli alikuwa ni Yakobo. Kwa hiyo wanaye walikuwa wanaiandama madhabahu ya baba yao. Angalia Mwanzo 20, Mwanzo 28, Mwanzo 28. Biblia inasema hivi, mstari wa 16, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, Lakini jina la mji ule hapo kwanza liliitwa Luzu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo ndo akalipa jina Betheli, maanake nyumba ya Mungu ni madhabahu ya Bwana. Tuko sawa sawa? Sasa wakati Eliya anafunuliwa na Mungu kuwarudisha Waisraeli Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusikizishe kwanza haya, alafu nikueleza ambacho nilifunuliwa nilipokuwa kwenye maombi baada ya kutoka Dar es Salaam. Nilichukua maombi ya siku kadhaa ambazo Roho wa Mungu aliponiambia njoo mbele zangu ili nikusikizishe yaipasayo dunia na yalipasayo taifa lako. Kwa hiyo angalia, Eliya anawaambia watu baada ya kukutana na Ahabu, baada ya adhabu ya miaka 3.5 kukosa mvua kuinyeshea ardhi. Pamoja na hayo Israeli hakurudi. Hakurudi kwa maana madhabahu haikuwepo yenye kuwarudisha. Ndiyo maana angalia, wakati Eliya anawaambia hivi, naye Eliya akawaambia watu wote akinena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Kwa nini hawakumjibu? Halafu angalia ule mstari wa 22. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wawachagulie na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, msitie maji, msitie moto chini yake. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 30 unasema hivi, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana. Maana yake haikuwepo. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kwa hiyo wakati anawaambia watu nikaribieni, madhabahu imevunjika. Sasa hivi madhabahu ya Mungu kwa taifa na mataifa yote haipo. Unanisikia? Nasema hivi, kwa wakati huu wa majira ya uharibifu kufunuliwa ulimwenguni, maana yake kama majira haya ni ya uharibifu kufunuliwa ulimwenguni, na uharibifu mkubwa namna hii uliopanda katika uso wa dunia, maana yake madhabahu ya Mungu kwa kila taifa imevunjika. Imevunjika. Kwa hiyo kwa kila taifa kwa nyakati hizi Wamebaki manabii na watumishi wa kweli ambao wamejificha katika mapango, kama wakati wa Ahabu na wakati wa Yezebeli. Wakati wa Ahabu na Yezebeli, wakati ule wa njaa, tunamuona Obadia aliyekutana na Eliya. Alikuwa anawarisha manabii 100 waliokuwa wamejificha kwenye mapango. Ni manabii wa Bwana wapo, lakini madhabahu ya Bwana mwenye kushuka katika hiyo madhabahu haipo, ila manabii wapo. Unanisikia ninachokisema? Kwa hiyo Mungu akamfunua Eliya. Lengo la kufunuliwa Eliya ni kuirudisha madhabahu ya Bwana. Ndiyo maana watu walipoulizwa kwamba mfuateni Mungu, wakanyamaza, maana hakuna kwa madhabahu. Kinachotafuta tumfuate Mungu ni mahali anapoabudiwa au anapojifunua au mahali anapojidhihirisha. Ndiyo maana angalia, alipowaambia swala la kujenga madhabahu upande wa bahari na upande wa Mungu, cheki walivyomjibu. Ule mstari wa 24 unasema, nanyi ombeni kwa jina la miungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakisema, maneno haya ni mazuri. Swali linakuja hivi, kwa nini kwenye mstari wa 21 walinyamaza? Kwa sababu madhabahu hamna. Hakuna Mungu bila madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mimi nafunuliwa haya na kuelezwa, nikaambiwa madhabahu ya Bwana ulimwenguni imevunjika, haipo, ila manabii wa Bwana wapo na wamefichwa na Mungu, huwezi ukawaona. Ila saa yake itakapotimia, saa ya manabii kutoka kwenye mapango waliojificha wanamtafuta Bwana, saa yake imefika. Sasa huu ni wakati wa roho ya Eliya kuingia ulimwenguni ili kuisimamisha madhabahu ya Bwana. Na nchi mojawapo iliyochaguliwa ni Tanzania, ndiyo itakayoijenga madhabahu ya ulimwengu mzima. Lakini kabla haijaijenga, lazima Tanzania yenyewe isimamishe madhabahu ya Bwana. Lazima, nakwambia. Haleluya. Sasa nafikiri nyinyi mmeona jinsi tulivyosimama Dar es Salaam na namna Bwana alivyoagiza kwamba nchi hii tuitakase tangu mwezi wa 5. Kwa hiyo tumekuwa tu ni wa kusuasua namna hiyo kulingana na uwezo. Kwa hiyo uwezo unapopatikana kidogo ndio tunafanya hivyo mnavyokuwa mnaona. Unapokuwa unashindwa kuiona kazi tunavyokuwa tunaitangaza, maana yake uwezo wa kuifanikisha hiyo kazi umekosekana. Kwa hiyo inabidi tena nirudi kwa Bwana, usubiri mpaka akuinulie tena watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninaomba nilipelekwa hapa, nikaambiwa saa ya madhabahu kusimama umewadia, umewadia Tanzania. Akasema lile neno lililotabiriwa na nabii Isaya, sasa Mungu wakati wa kulitimiza umefika. Ngoja nikuonyeshe hapa. Umefika. Kwa hiyo wewe unanifuatilia na kushika kila ambacho Bwana anakusikizisha kutokea hii madhabahu unayosimama na kusimama mbele zake, ni mkao wa kukaa mguu sawa, maana kinachokuja Dunia inaenda kusimulia. Dunia inaenda kusimulia. Angalia Isaya 19. Isaya 19 mstari wa 19 unasema hivi: katika siku hiyo ipi ya mwisho itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wanaowaonea, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Sasa mnisikilize, ili mpate mabadiliko. Angalia nchi nyingi kwa sasa hivi, maandamano ndiyo yameshika kasi. Maandamano, mara mageuzi, mara mapinduzi, si ndio? Okay, sasa unisikilize vizuri. Cheki kinachotokea katika yale maandamano ni hasara walijojitengenezea, ndicho kinachotokea. Yaani maana yake nchi nyingi kwa wakati huu zimeingizwa kula hasara. Mnisikilize, kuna vitu vizito sana ambavyo nataka kuvinena leo, mambo ambayo kama hatutasimama mguu sawa kwa Bwana ili kuutafuta uso wake, kitu gani kinakuja ulimwenguni na kitu gani kinakuja kwenye taifa. Kitu kimojawapo ambacho kitaachiliwa duniani, Mungu anapotaka kuachilia matengenezo, ni roho ya kusalitiana. Kila taifa ni roho ya kusalitiana. Halafu jambo la pili linaloachiliwa au lililoachiliwa ulimwenguni ni kuziingiza nchi zote ulimwenguni, kila taifa kwa majira yake yanapowadia, ili ziingie kwenye hasara. Kwa maana vile vitu walivyovitengeneza hawakuvitengeneza katika Bwana. Sikieni, mimi nasema hivi, haya nayazungumza mnisikie. Kama taifa linataka lisiingie kwenye haya mambo, lazima wanaomjua Mungu wasimamishe hiki kitu kilichoko kwenye Isaya 19:19. 19:19. Mungu anapotaka kuangalia ili kulisaidia taifa, angalia anachoangalia. Anachoangalia ni madhabahu yake. Ndivyo Biblia inavyosema. Katika siku hiyo kutakuwa kwa madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana. Kwa hiyo itasimama ile madhabahu kumwakilisha Bwana ili kuiwakilisha nchi mbele za Bwana, ili wanaomtafuta kwa ajili ya utulivu wa nchi, Mungu aje kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana tukiwa Dar es Salaam siku ile akasema toeni sadaka, nikatoa, tukatoa pale na waliokuwepo tuliosimama maeneo hayo tukatoa. Na nafikiri mliona wakati tunaombea Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alijifunua katika hiyo sadaka. Kuna shuhuda nzito sana ziko, nitakuja niwashuhudie nini Mungu alitenda siku hiyo, lakini kitu gani anachotaka tuendelee kuimarisha madhabahu yake, kwa sababu amekusudia jambo jipya Tanzania lililobeba mema yake kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati uharibifu unatokea Israeli, madhabahu ilikuwa imevunjika. Kwa hiyo hii ni saa ya mataifa na taifa kuisimamisha madhabahu ya Bwana. Sasa katika eneo lililochaguliwa liwe kiongozi kuisimamisha madhabahu ni Afrika, na Afrika nchi iliyochaguliwa ni Tanzania kuisimamisha madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo vitu vimojawapo sasa hivi nchi nyingi zinaingia kwenye hasara. Angalia kote ambako maandamano yanatokea, yakiisha cheki, nchi imeingia hasara mabilioni kiasi gani? Maanake ni makubwa. Sasa angalia, ukitaka kujua sasa kilichowafanya watu waingie mtaani kinakosekana maana. Wanakuwa wamebadilisha pengine mtawala waliokuwa nataka, si ndio? Sasa yule mtawala atakapoingia anakuja kuanza kutengeneza yaliyoharibiwa. Mimi sisemi msiandamane, ha? Nyinyi fanyeni nyinyi kwa nafasi yenu, kila mtu afanye kwa nafasi yake anavyoona, ila mimi na kuonyesha Mungu anachofunua sasa, anachofunua ili tupate, kwa sababu tumepata neema. Taifa la nchi, taifa hili limepata neema kwa Bwana, limepata neema. Lakini neema hii watu wasipoiona, watumishi wasipoiona neema hii, taifa lisipoiona hiyo neema, au wanasiasa na viongozi wasipoiona hiyo neema kwamba taifa limepata neema kwa Bwana, tunaweza tukaipoteza neema, halafu tukaingia kwenye gharama. Tutakapoingia kwenye gharama, ujue kuitengeneza gharama ni gharama. Kwa hiyo watu wanaweza wakapata wanachokitafuta kupitia hiyo gharama, ila wawe na uhakika hiyo gharama itakapopita wanayoitaka, lazima atakayekuja atakuwa na muda wa kutengeneza, kurudisha vitu vilivyoingia na kuharibiwa. Kwa hiyo wanachokitafuta kwa wakati huo, maana yake hawatakipata kwa wakati huo, kwa sababu lazima vilivyoharibika vitasimamishwa kwanza, vitengenezeke, ili hivyo ndivyo viwaletee walichokifanya wao waingie barabarani, si ndio? Sasa wakati mimi nayaongelea haya, wakati huo nikafunuliwa hicho kitu kwamba lazima nchi zitasababishwa, zitasukumwa kuingizwa kwenye hasara wakati huu. Kwa nini? Maana ni wakati wa adhabu. Kwa lazima turudi kwenye madhabahu tutengeneze hicho Mungu anachokitafuta sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. We piga tu hesabu hivi vitu vinapotokea au mataifa mengine yaliyoingia kwenye hii shida. Kwa hiyo zile fedha ambazo taifa lingezichukua Ili kuwasaidia wananchi wake, ndizo fedha zile zile zinachukuliwa kujenga miundombinu zilizoharibiwa. Kwa hiyo sasa kipi faida? Sasa angalia hapa anavyosema, katika siku hiyo kutakuwako madhabahu katika nchi. Ndio maana wakati huu Bwana anataka madhabahu isimame. Eliya akawaambia watu, simamisheni madhabahu. Mnanisikia anachokisema? Anasema hivi, hasara iliyoingia kwenye taifa la Israeli kukoswa mvua miaka mitatu na watu kufa lilikuwa ni kubwa, ambalo suluhisho lake lilikuwa ni kujenga madhabahu ya Bwana. Ndio lilikuwa suluhisho. Kwa hiyo Mungu aliwabana Waisraeli, akambana na Eliya. Hakuliingiza lile wazo muda huo, bali alilificha kwa muda mpaka taifa lilipoingia kwenye mpito mgumu. Si mnaelewa kilichotokea? Watu wakala watoto wao, wengine wakala mavi ya njiwa. Si mnaelewa? Kichwa cha punda kilikuwa kinauzwa kwa gharama kubwa sana, si ndio? Sasa unaweza ukaelewa taifa liliingia kwenye kipindi gani? Maana yake kipindi kigumu. Sasa cheki, pamoja na mambo yote yaliyopita kwenye hilo taifa, Mungu hakuweza kujifunua kwa moto mpaka siku madhabahu iliposimama, ndipo Mungu alipojifunua kwa moto. Tuko sawa sawa? Nasema hivi, pamoja na adhabu iliyoruhusiwa katika Israeli, Mungu hakujifunua kwa moto. Sasa angalia, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambia, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Si unaelewa maana ya maji? Yanawakilisha nini? Maana yake yanawakilisha roho, roho ya Mungu. Aliye na kiu, Yesu alisema, aliye na kiu njooni majini mnywe. Ukisoma Yohana 7 ndo maneno hayo yako hapo. Kwa hiyo maana yake roho wa Mungu aliyekuwa amelifunika taifa hakuwepo, na madhabahu ya Bwana haikuwepo. Kwa hiyo Eliya wakati anaijenga madhabahu, maana yake alikuwa anarudisha uhusiano wa Mungu na taifa. Lakini pia aliposema maji, alikuwa anarudisha uhusiano wa Mungu na watu. Maana yake uhusiano wa roho yake kama ishara ya maji katikati ya watu urudishwe. Wakati huu Roho Mtakatifu ameliacha kanisa, ameliacha taifa, ameuacha ulimwengu, amekaa pembeni. Sio kwamba hayuko ulimwenguni, yupo ulimwenguni, ila amezimishwa ndani ya watu. Watu hawamuhitaji tena huyo Roho, hawahitaji kuongozwa na yeye, wala mashauri yake hawayahitaji, wala hawahitaji kushauriwa na yeye. Maana Biblia inasema Bwana atakushauri na Roho wake atakuwa mshauri, na Biblia inasema ataitwa mshauri wa ajabu. Kwa hiyo kama ataitwa mshauri wa ajabu, lazima kunapoingia shida kwenye nchi, lazima Roho Mtakatifu aingie kazini kuifunua hekima ya Mungu katika taifa na ufahamu wa Mungu katika taifa, ili taifa liweze kuvuka kwenye vipindi ambavyo linaweza likaingia. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu hayupo, lazima itakuwepo roho nyingine, na roho hiyo ni roho huwa inaitwa roho ya chuki na hasira, ndio inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Ikishainuka hiyo roho ya chuki, haizimwi kwa maandamano wala haizimwi kwa chochote. Inazimwa kwa kuomboleza na kumtafuta Bwana, ili watu watafute wapate haki wanaoitaka. Maana haki haiko kwa wanadamu, haki ni kwa Bwana. Tulihesabiwa haki bure kutoka kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ile haki iliyoko juu ya nchi si haki kwa sababu ya sheria, bali ni haki kwa sababu ya imani. Kwa hiyo kama imani imeanguka na walio wa imani wameiacha imani, maanake roho mwenye imani ametoweka. Kwa hiyo kama ametoweka, lazima turudi kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo kama tunataka kurudi, lazima apatikane watu wenye kusimama na Bwana. Kwa hiyo Elia akawataka Waisraeli watoe sadaka ili wasimamishe madhabahu ya Bwana. Ndiyo maana amekuwa akipiga kelele kwamba watu washiriki hizi baraka ili madhabahu ya Bwana isimame. Ikisimama, maana yake wamtafutao Bwana, ile haki ije kwa watu, ili watu wasimame na kukaa katika hiyo haki ya Bwana, ili Mungu ajulikane na kuweko mtaani na kuweko kwenye nchi, ili nchi isitawi na kila tawala zinazokuja ziwe chini ya utawala wake, ili awaongoze na kuwashauri wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndicho Mungu alichokuwa anakitafuta. Madhabahu iliposimama, si mnaelewa wasomaji wa Biblia? Ahabu hakusimama, Mungu alimuondoa. Yezebeli hakusimama, naye aliondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu waliopewa nafasi na Mungu ili kuleta heshima ya Mungu kwenye nchi na nafasi yake, lakini kuna watu waliopewa nafasi ya siasa kwenye taifa la Mungu ili kusimamia mambo yote yaliyoko kwenye nchi. Kwa hiyo wale waliopewa nafasi na Mungu wakipungua, maana yake waliopewa nafasi kwenye siasa wanaongezeka na kupata nguvu, halafu siasa inakoswa mwelekeo. Kwa hiyo watu wanaweza wakainuka kupambana na siasa. Sikia, aliyeanzisha siasa alikuwa sio mwanadamu, ni Mungu. Mnanisikia nachokisema? Nasema hivi, aliyeanzisha siasa sio mwanadamu. Kasome maandiko. Aliyeanzisha utaratibu wa kuchagua wafalme ni nani?
Ni Mungu. Watu watauliza, wewe acha maneno yako. Ngoja na mimi nikuonyeshe hapa ili uweze kuelewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza. Samahani, nilikuwa nimekuja Samueli wa pili. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mstari sura ya 16. Sura ya 16 mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Asiwamilike Waisraeli? Ijaza pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu. Mbethlehemi. Ndivyo imeandikwa. Maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda Sauli akipata habari ataniua? Basi Bwana akamwambia akasema, chukua ndama mmoja, mchukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana zabihu. Ukamwite Yese aje kwenye zabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Kwa hiyo Mungu ndiye mtu wa kwanza kuingia kwenye maswala ya kuchagua wafalme. Mnasikia? Waisraeli walichagua wa kwao, akakataliwa na Mungu. Halafu Mungu naye akaingia kwenye uchaguzi, naye akamchagua Daudi ili awe mfalme. Kwa hiyo aliyeanzisha ni Mungu. Kwa hiyo swala la kuchagua watawala duniani ni la Mungu, maana ndiye aliyelianzisha. Tuko sawa sawa? Sasa unisikie. Lakini kama hatutamtumia Mungu kuchagua, tunaweza tukachagua vibaya. Unanisikia? Nasema hivi, kama hatutamtumia Mungu aliyeanzisha huu mpango, tunaweza tukajikuta tumechagua vibaya, halafu tukafika pabaya, tukaamua vibaya. Kwa hiyo wakati huu anachokitafuta, waliopewa nafasi ya kusimama na Bwana wasimame, ili Mungu awaelekeze cha kufanya. Nchi isije kaingia pabaya, kanisa lisije likaingia pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilichokuwa nasemeshwa ni hiki, nikaambiwa huu ni msimu mpya umeingia ulimwenguni sasa hivi. Yaani usije ukashangaa mambo yanaanza kutimizwa. Aliniambia hivi, yale mambo yote ambayo yamekuwa yakifunuliwa, amekuwa akiyanena, yaliyo mema na yaliyo mabaya, sasa yanaenda kutimizwa. Akaniambia, waambie watu wote wanaotafuta uso wangu ulimwenguni kote ambako mnasikia Neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu hii. Amesema kila mtu atengeneze njia zake, kila mtu atubie matendo yake, atubie moyo wake, atubie mawazo yake, atubie njia zake, amrudie Bwana nyakati hizi. Akasema hivi, ili yatakapoanza kutimizwa yakiwa mabaya, basi yasiwapate, awafiche. Akanifunulia hapa, ngoja nikuonyeshe. Isaya 26, Isaya 26 mstari wa 20 unasema hivi. Njoo tuanzie mstari wa 16. Unasema, Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao. Kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa. Upepo hatukufanya wokovu wowote duniani, wala hawakuanguka wakaao duniani. Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. 20. Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya nyumba ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Hapa ndipo aliponileta wakati ananielezea hayo. Sasa akasema, waambie watu wajitakase, ili mema yatakaporuhusiwa yakukute kwenye njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mema yatakapokuja yakukute kwenye njia umesimama. Kwa hiyo kila atakayesikia haya maombi, hili neno, jitakaseni. Huu si wakati wa mchezo, wala si wakati wa bla bla, wala si wakati wa ushabiki, wala si wakati wa kucheka. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana. Jitakaseni enyi wanadamu mlioko ulimwenguni, jitakaseni enyi wa Tanzania, jitakaseni enyi mataifa, maana naliona upanga umenyoshwa na yule malaika amesimama ili kuiadhibu dunia, ili wanadamu wamrudie Mungu kwa ziki nyingi. Sikieni, haya ndiyo niliyaona kwamba wanadamu wanatapaswa kumrudia Mungu kwa ziki nyingi, lakini rehema za Bwana zimesimama. Ameagiza tena watu wajitakase. Omboleza, kaa mbele za Bwana. Huu si wakati wa mchezo.
Yesu anarudi, anajitengenezea bibi harusi wakati huu, sio mchezo. Unanisikia? Kuna gharama ya kujitengenezea, kutengenezwa bibi harusi. Kwa hiyo haya ndiyo aliyonifunulia. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kama wakati huu ni wa kusimama na kusudi hili, kuijenga madhabahu ya Bwana kwa taifa hili, kuijenga madhabahu ya Bwana kwa mataifa yote, ili Yesu ashushe amani, ashushe utulivu, ashushe mshikamano, ashushe umoja, ashushe upendo, ashushe msamaha, ashushe rehema, ashushe neema. Huu ni wakati wake wa kudhihirika Bwana wa majeshi, ili mataifa sasa yatembee kwenye ule utukufu wa mwisho uliofunuliwa katika Hagai, uliofunuliwa, uliosemwa kwamba siku za mwisho utukufu wa nyumba yake utakuwa mkubwa, utakuwa mkuu, kanisa lake litaingizwa kwenye huo utukufu. Saa hii ndiyo yenyewe utukufu wake unataka kudhihirika, lakini madhabahu yenye kudhihirishia imevunjika. Kwa hiyo ni saa ya Bwana kujengwa. Eliya anamdhihirisha Mungu wa Ibrahimu, lakini anamdhihirisha katikati ya madhabahu ya Baali, na manabii na watumishi wa Baali walikuwa wengi kuliko watumishi wake. Waliofichwa na Obadia walikuwa 100, waliokuwa wanamtumikia Yezebeli na Ahabu walikuwa 450. Sasa unaweza ukaelewa nguvu iliyokuweko. Kwa hiyo wakati huu watu wanaabudu miungu sana. Sasa hii ni saa ya kujenga madhabahu ili ipige kelele juu ya nchi. Ni saa yake, ni saa ya Bwana kumlilia madhabahuni. Ndio ni saa ya kumtafuta Bwana ili ajibu kwa moto katika taifa hili, ili ajibu kwa moto katika ulimwengu, ili mataifa yauone utukufu wa Bwana. Ndiyo saa yake, ili Roho wa Mungu achukue tena nafasi aweze kumiliki, ili watu wasimilikiwe na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakukaribisha wewe ambaye bado na moyo wa kupenda nchi yako, nchi yetu, nchi hii, kanisa la Mungu. Baada ya Dar es Salaam, Bwana aliagiza tuweke kongamano Mwanza. Ilikuwa inatakiwa lianze tarehe 2, tarehe 1 mwezi huu kabla ya uchaguzi. Lakini halijafanyika kwa sababu uwezo wa kulifanikisha haujatimilika. Haujatimilika. Na mimi niliambiwa kila mahali nitakaposimama lazima tusimamishe madhabahu ya Bwana isimame kama Dar es Salaam. Na bado Dar es Salaam tunatakiwa turudi, kwa sababu alisema tukisimama tarehe 1 Mwanza hizo siku tatu, maana yake tarehe 1 alafu tarehe 8 tena tungerudi Dar. Sasa haiwezekani tarehe 8 kwa sababu Mwanza hapajafanyika. Maana yake nini kinachotakiwa, kilichokosekana? Sadaka za kufanikishia kazi yake ndo hamna. Kwa bado nakushirikisha wewe mwenye moyo wa kupenda, mwenye moyo wa Mungu ndani yako, mwenye moyo wa kuelewa haya yanayofunuliwa. Si kila mtu anaelewa hiki ninachokisema, na wala asipoelewa usimlazimisha aelewe. Kuna walioelimishwa na Bwana wanaelewa maana yake. Kulikuwa na umuhimu gani wa Eliya kuwatabisha Waisraeli, kuambia toeni sadaka tujenge madhabahu? Maana yake angeweza kushusha moto kama ulivyokuwa anaushusha tu, kwa sababu wakati alikuwa akiushusha kulikuwa hakuna madhabahu. Wakimwambia Eliya mtumishi wa Mungu, akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke. Moto ulikuwa unashuka, lakini ule moto ulikuwa unashuka bila Mungu kuwepo. Maana yake ulikuwa unashuka Utiisho wa Bwana peke yake. Sasa alipotaka Bwana ashuke, akawaambia madhabahu isimame. Kwa hiyo ndio wakati huu ni wakati wa Bwana kusimamisha madhabahu. Madhabahu. Kwa hiyo nakukaribisha wewe tushiriki. Mwanza tusimame tena, Dar es Salaam tusimame. Mungu atatulizia. Mimi alichoniambia, mtakapofanya hivi naenda kuilizia nchi. Sikia, siku tumetoa ile sadaka kule Dar es Salaam, kuna mtumishi mmoja alinifuata akaniambia hivi, wakati ile naomba yale maombi ya kukabidhi ile sadaka mbele za Bwana, anasema aliona nguzo ya moto, ili ujue kwamba Mungu anailizia nchi. Kwa hiyo tukisimama, I say, utukufu wa Mungu utaonekana. Mambo ambayo yanazaniwa kwamba yataenda kuleta uharibifu, utashangaa Bwana ataingia kazini na watu watauona utukufu wa Bwana na haki ya Bwana itawazukia watu. Utashangaa kama tutaelewa haya. Akasema aliona nguzo ya moto wakati naomba, ikateketeza zile sadaka, halafu moto mweupe ukapanda, ule moshi ukaliangaza, ukalieneza lile anga lote la Dar es Salaam tulipokuwepo. Hebu fikiri, Mungu anafunua vile. Sasa unaonaje kwamba kila anga litande na huo moshi mweupe kama ilivyokuwa Dar es Salaam? Unaonaje? Manake Mungu anatukupokea, anatukubalia, anatulizia. Kwa hiyo nakuomba shirikiana nami kuisimamisha madhabahu ya Bwana mpakani mwa dunia, Afrika, Misri, Tanzania. Ndivyo amesema katika Isaya tuliyoisoma, Isaya 19, kutakuweko madhabahu mipakani mwa Bwana kwa Bwana katika nchi ya Misri, nayo itakuwa ishara kwa Bwana na nguzo kwa Bwana, na watu wote wataiendea ili kumlilia Bwana. Ndivyo imesema. Kwa hiyo mimi nakukaribisha, shirikiana nami ili kusudi la Bwana liufikie ulimwengu kwa wakati. Mungu, katika jina la Yesu, neema iliyoje kutupa nafasi kama hii ya kusimama na taifa letu, ya kusimama na watu walioko ndani yake mpaka sasa hivi. Bwana, Watanzania umewapa moyo wa uvumilivu ambao mpaka sasa, maana yake Mungu inaonyesha kabisa kwamba taifa hili bado watu wanakupenda wewe, kwa sababu shetani anachotafuta, anatamani hata sasa angekuwa ametofautisha Watanzania kwa hali ya hewa iliyoko juu ya nchi, kwa hali ya hewa inayoonekana katika masikio na maishara ya watu ni vinavyoonekana. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, na uharibifu unaofunuliwa na wewe, unaofunulia watumishi wako Mungu, shetani anasaga meno kwa nchi hii ili kutaka kuivuruga, maana anajua nchi hii ni msingi wa mbinguni, ni msingi wa agano la milele, ni msingi kwa mataifa, ni msingi wa nuru ya Injili na roho za watu kurejeshwa mbinguni madhabahuni pako ili wapate kukuabudu. Lakini adui anatafuta nafasi ya kutaka kuvuruga. Sasa nafasi anayotaka kutumia, anaweza akatumia siasa zinazoendelea juu ya nchi hii. Mungu, katika jina la Yesu, ili kuachilia roho ya chuki na wivu na hasira na faraka na ugomvi, Mungu uliye hai, nasimama kama kuhani wako kusimama mbele zako Bwana kwa ajili ya nchi hii ili kuzuia yale yanayotaka kutokea. Mungu uliye hai, ninaomba usimame nami katika malango ya nchi hii Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, ili utukufu wako ukatangazwe katika taifa hili, ukatangazwe kwa mataifa, ukatangazwe kwa mataifa yote, maana umeichagua Tanzania ni kibebeo cha mataifa, ili mataifa yote na watu walioko ndani yake wapate kukuijilia.
Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba usikie maombi yangu enzini pako, mahali uketipo wewe, na malaika na wazee 24 wamekuzunguka, na wenye uhai na maserafi nao wanaanguka mbele zako. Mungu uliye hai, uliyetushikilia mpaka sasa kama taifa, umetupa moyo wa uvumilivu, na Watanzania wamewapa moyo wa uvumilivu, hata kama kuna hasira kiasi gani juu ya nchi, lakini Mungu ninaojua bado kuna roho ya upendo inayotakiwa kuja kwa ajili ya mshikamano, ili taifa lisije likaingia mahali ambapo tukapata shida kulirudisha. Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba wajalie watumishi wako wanaosikia maneno haya, ili kwamba wasimame pamoja nami kwa ajili ya taifa na kanisa lako na mataifa yote, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakushukuru kwa neno hili, ninakushukuru kwa muda huu, ninakushukuru kwa huyu anayesikia, ninakushukuru kwa huyu aliyepokea, ninakushukuru kwa huyu anayetoa sadaka yake, nakushukuru kwa huyu anayesimama ili Bwana kuileta heshima yako. Nakushukuru Mungu kwa kusimama na majeshi ya nchi hii na watu wote na watawala walioko ndani yake, hata kama njia zetu hazikupendezi, zimepanda mbele za uso wako, ambazo zimekataliwa, zimeonekana hazifai, lakini Mungu, kwa jina la Yesu, watu kwa kuendelea kukulilia katika nchi hii, bado unatulizia tuendelee kusimama mbele ya uso wa dunia na mbele ya macho yako, ili kama taifa lipate kujulikana kuwa ni taifa lenye kutunza wanaokuja kwako, katika jina la Yesu. Sante Mungu kwa sababu neema yako imedhihirishwa sasa, ili roho za watu zikuijilie. Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa neema hii ambayo umeituma duniani, na mimi umenifunulia na umenisemesha, umeniambia wakati wa mavuno umewadia, na watu na roho za watu zitakuijilia, na utukufu wako Mungu utaonekana, na wewe Mungu utatukuzwa tokea hapa duniani, huko mbinguni utapokea utukufu na sifa na heshima, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.